Nikikutangazia kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV ikikutangazia kutoka mji wa Goma, Kivu Kaskazini. Hujambo na karibu tena katika ukurasa huu wa taarifa ya habari. Mimi ni Nadej Mulemba. Tumekuandalia mengi, lakini kwanza yale yaliyogonga vichwa vya habari. Shirika la Msalaba Mwekundu CICR limetangaza kusimamisha msaada kwa wananchi waliokimbia makazi yao huko Kanyabayonga.
CICR ilikuwa nasaidia wakimbizi wenye walitoka wenye tulikuwa nao wa mingi sana hapa mjini ya Kanyabayonga, na wamoja walikuwa hawayapokea. Ona sasa vita inaacha waacha kukia kupokelesha.
Mashirika ya Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na nchi zinazozunguka Ziwa Tanganyika wamekutana na kujadili njia bora kulinda na kuhifadhi Ziwa Tanganyika.
Inakusanya wawakilishi kutoka nchi za Burundi, DR Congo, Zambia pamoja na Tanzania. Lakini lengo kubwa ni kuweka mikakati kwa ajili ya kulinda Ziwa Tanganyika.
Viongozi wa siasa wanaomuunga mkono makamu wa rais nchini Kenya Rigathi Gachagua wameeleza wasiwasi wa kuwepo tofauti kati ya Rais Ruto na makamu wake.
Ni vizuri tuseme hapa, rais wetu aliye rais sasa akiwa deputy president alifanyiwa mambo ambao tunasema ni ya unyama. Alikosewa heshima, akanyimwa magari, akanyimwa mambo mengi. Na sisi tukaona kama Wakikuyu, kama mlima, tukasema huyu ndiye alisimama na mtoto wetu.
Ni hayo tu kwa muktasari, mengi mtaifata katika udondozi wa habari zenyewe. Habari kamili. Shirika la Msalaba Mwekundu CICR limetangaza kusimamisha msaada kwa wananchi waliokimbia makazi yao huko Kanyabayonga. Hii ni kupitia mapigano makali kati ya jeshi la serikali na waasi wa M23 pembezoni na mji wa Kanyabayonga. Tumezungumza naye Kasereka Swingi wa shirika la raia.
Bo, ile kabisa itufurahishe sababu CICR ilikuwa nasaidia wakimbizi wenye walitoka wenye tulikuwa nao wa mingi sana hapa mjini ya Kanyabayonga, na wamoja walikuwa hawayapokea. Ona sasa vita inaacha waacha kukia kupokelesha, maana communauté ifurahia ile omwe hata nipendekeza waende saidia wale wakimbizi wa mawamoya juu walikimbilia Kirumba na njoke huko baadhi sisi population tungelipenda waite wanusu weliko Kirumba apate tule msaada kinivo ya Kirumba, na wenyewe watakuwa na haya fika Kirumba sote waisha kimbilia manjia za mbali nyingine za mbele, omwe wale njo wenyewe wanapasha kosa kupokea. Kabisa kusema wakimbizi wenyewe walitoka Kibirizi wanafika Kanyabayonga walikuwa hawaya kuwa asiste tena, baada ya pale wanaenda Kirumba antukana hawaya kuwa asiste. Ingekuwa ya maana kama wa asiste kuliko ya Kirumba wenyewe iko pale meme si hawata maximize nombre yenyewe wangependa kuasiste. Bon, sie tu yenye tungeomba tu gouvernement yetu isitishe mapambano, omwe watu warudie na wenyewe walikuwa wakibirizi, omwe warekipere tena makibirizi kusudi wale watu warudie, sababu hatutaendelea kukuwa wakimbizi siku baada ya siku. Kwa sasa hali hapa Kanyabayonga iko bie sana. Problemu tu ni ile mabombe zenye washatia kukotee zote za mjini ndio viko na tire kutupa kule kwenye vita. Antuka watu viko na shtuka sana wenye viko hapa mjini ya Kanyabayonga, watu viko na shtuka kabisa, wamoya viko na tetemeka na wengine wanaanguka na makasha.
Hata hivyo, tumezungumza na watetezi wa kutetea haki za kibinadamu waomba vita hivi kusitishwa kwa haraka. Kaniki Salomo ni wa shirika la kutetea haki za kibinadamu SIDOP katika mji wa Kanyabayonga.
Sisi watetezi wa haki za binadamu ndani ya shirika SIDOP na sisi wakaaji ambao tunapata msaada, ambao tunaona msaada unaopanwa na shirika la Msalaba Mwekundu ulimwenguni ambalo linatoa kwa ajili ya wateswa, watu ambao wametolewa kafara, watu ambao hawana wa kuwasaidia, watu ambao maelfu kwa maelfu, watu wa kutoka hadi Bunagana mpaka Kanyabayonga wamepita Rutshuru yote, watu ambao wamekimbia zaidi ya mara Watu ambao watoto wao wako wanafariki, wamama ambao wanapigwa masasi mchana kama vile usiku, CICR ikiwasaidia. Tunashtuka wakati tunapata hii tangazo. Tunaomba kwa Umoja wa Mataifa haraka iwezekanavyo waweze kuambia Kagame kadiri wako naambia pini, wawekee Kagame vikwazo na Kagame asimamishe vita yake haraka inavyowezekana, kwani mashirika za kutoa misaada zikasimamisha kazi zake, watu watafariki kama vile mchanga, kama vile kama vile nyama. Haiwezekane watu hawa waweze kusimamisha misaada kwa watu wanaoteseka.
Hadi tukienda hewani, taarifa ni kwamba watu wafariki na wengine kujeruhiwa katika bomu zinazorushwa na waasi wa M23 katika mji wa Kanyabayonga.
Hapa mjini ya Kanyabayonga hali imekuwa mbovu kidogo, sababu kunaonekana mabombe zinaangukia mumugini ama tunaanza sukuma mabombe zinaangukia mumugini. Kwa sasa kumeanguka bombe mbili pande ya MONUSCO kule, zimeweza kujeruhi kijana mmoja, na sai nimefika pale ameshaenda kudawa Bulotwa ngambo za Itala kule ndio kwenye kumekuwa pia bombe yenyewe imeangukia watu pale, kijana na mtoto sai liko makini na wamesha wapeleka kudawa, ila habari zinasema jinsi mama yeye ameweza kukufa pale pale. Alafu pia pale kueneo kusudi niangalie niende ajua kama ni nani na nijue kama wale watoto wenyewe wamelumia kama majina zao ni wanani na eske ni wakimbizi walitokea Kibirizi ubi eske tu ni hapa Kanyabayonga, sababu watu mingi hapa Kanyabayonga walikuwa kupande ya Bwito walikimbilia ngambo za huku yulu kwenye sasa bombe imeenda angukie.
Kimaliza na habari za hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunajielekeza nchini Tanzania. Mashirika ya Umoja wa Mataifa kwa ushirikiana na nchi zinazozunguka Ziwa Tanganyika wamekutana na kujadili njia bora kulinda na kuhifadhi Ziwa Tanganyika ili kulinusuru na uharifu unaotokana na shughuli za binadamu ikiwemo utiririshaji wa maji taka. Kutoka Kigoma, Tanzania, Trifon Odas ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ziwa Tanganyika hutegemewa na takribani watu milioni 12 kutoka nchi zinazolizunguka ziwa hilo kwa ajili ya kuendesha maisha yao kupitia shughuli za uvuvi, lakini kama chanzo kikubwa cha maji kwa jamii hizo. Uhai na uendelevu wa Ziwa Tanganyika na viumbe vingine kama samaki hutegemea utunzaji na hatua madhubuti ya kudhibiti utupaji taka ngumu, utiririshaji wa maji taka na shughuli zote za binadamu, kama anavyoeleza mkuu wa mkoa wa Kigoma, kamishna jenerali mstaafu wa Jeshi la Zimamoto Tobias Andengenye mara baada ya kufungua kikao cha kujadili mikakati ya kulinda ziwa hilo dhidi ya uharibifu unaofanywa na jamii zinazotoka katika nchi hizo ambazo zinazunguka Ziwa Tanganyika.
Inakusanya wawakilishi kutoka nchi za Burundi, DR Congo, Zambia pamoja na Tanzania. Lakini lengo kubwa ni kuweka mikakati kwa ajili ya kulinda Ziwa Tanganyika, kulilinda Ziwa Tanganyika dhidi ya uharibifu unaoweza kufanya likapoteza hadhi na umuhimu wake kwa jamii za nchi hizo nne, kwa maana ya uvuvi, maisha yao kwa maana ya usafiri, maisha yao kwa maana ya maji, na linaweza likapoteza umuhimu huu iwapo hakutakuwa na mipango thabiti ya kuhusu matumizi sahihi ya maji hayo, lakini pia matumizi sahihi ya maji yaliyotumika, yani tunayapeleka wapi? Kwa sababu tunaweza tukayatumia yakachafuka, alafu yakarudi ziwani, kwa hiyo ziwa likapoteza kile ambacho tulikuwa tunakipata siku zote.
Magayane Silas ni mdau wa mazingira kutoka wilaya ya Nyanza-Lac mkoani Makamba nchini Burundi. Anasema kuwa shughuli za binadamu ni miongoni mwa vitu vinavyoathiri uendelevu wa Ziwa Tanganyika na viumbe vilivyomo.
Tunajua kwamba Ziwa Tanganyika ni moja ya utajiri katika nchi zetu ambazo tumechangia, Tanzania, Burundi, Kongo, Zambia. Kwa hiyo tunajua kwamba wajibu wa kulinda ziwa hili ni utajiri wetu na ni wajibu wetu. Tunachokifanya sasa hivi tunaona hata samaki wamepungua kwa sababu labda ziwa linachafuka na ziwa halichafuliwi na vitu vingine. Zaidi sana ni uchafu kutoka katika majumba yetu, mahoteli, masokoni. Sasa tunachokitakiwa kukifanya saa hizi ni kuhakikisha kwamba ule uchafu ikipitia kwenye mito inayoingia kwenye Ziwa Tanganyika, ni kuzuia kwamba huo uchafu usiendelee Kuingia kwenye ziwa Tanganyika na hasa katika mkoa wetu wa pale Nyanza-Lac. Unajua ni mkoa ambao una michikichi mingi. Kwa hiyo ule uchafu unaotoka kwenye ile michikichi wakati wanakamua, huwa mara nyingi walikuwa wakimwaga inaenda kujitupa kwenye ziwa Tanganyika.
Hata hivyo, kwa upande wake mratibu wa shirika la UN Habitat Tanzania Bwana Stanislaus Nyembea amesema kikao hicho kinajikita kutafuta njia sahihi za kukabiliana na changamoto zinazolikabili ziwa Tanganyika.
Kwa hapa tutajadili mambo matatu. Jambo la kwanza ni namna gani bora ya kuhakikisha kwamba jamii zinazozunguka ziwa Tanganyika zinapata maji safi na salama. Lakini pili, tutaangalia jamii zinazozunguka ziwa Tanganyika ni namna gani zinaweza kuimarisha na kuongeza huduma za maji taka. Lakini pia tutaangalia jamii zinazozunguka ziwa Tanganyika, nchi hizi wanachama ambazo zinazunguka ziwa Tanganyika kwa maana ya Zambia, Burundi, Tanzania na DR Congo zinaweza kuja na mikakati ya kuzoa na kuhakikisha taka ngumu haziingii ziwani.
Kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Tryphon Odas.
Viongozi wa siasa wanaomuunga mkono makamu wa rais nchini Kenya Rigathi Gachagua wameeleza wasiwasi wa kuwepo tofauti kati ya Rais Ruto na makamu wake. Wamemtaka rais kumtenga naibu wake. Denis Saka kutoka Nairobi na habari hiyo.
Mimi huwa siongei sana, lakini nikiongea ninaomba wanisikilize na wanisikilize vizuri.
Ni matamshi ya viongozi wanaounga mkono makamu wa rais nchini Kenya Rigathi Gachagua, wanaohoji kuwa kuna mtafaruku kati ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Viongozi hawa kutoka Mlima Kenya wameapa kumtetea Gachagua dhidi ya vitisho na kudhalilishwa na viongozi wenzake.
Na ni vizuri tuseme hapa, rais wetu aliye rais sasa akiwa deputy president alifanyiwa mambo ambao tunasema ni ya unyama. Alikosewa heshima, akanyimwa magari, akanyimwa mambo mengi. Na sisi tukaona kama Wakikuyu, kama mlima, tukasema huyu ndiye alisimama na mtoto wetu, na imefika wakati wake tumemfanyia madharau na mambo haya na kumdhihaki. Sisi kama jamii tukasema tumekataa na tunamchagua. Ni kweli ama si kweli?
Siasa hizi zimetokana na usemi wa naibu rais Rigathi Gachagua kuhusu ugavi wa mapato nchini. Gachagua akipendekeza kuwepo mfumo wa kutoa pesa kulingana na idadi ya watu kwenye kaunti, maarufu one man one shilling, mfumo uliokuwa unapendekezwa kwenye kampeni ya BBI iliyokuwa ikiendeshwa na Raila Odinga na rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Yetu tu ni kumtakia mema na kumwambia nyinyi muendelee kuombea taifa hili letu, kumuombea kiongozi wetu Dr. William Ruto apate hekima na ujasiri ya kutuongoza kutatua zile shida ziko za kiuchumi na kuendesha Kenya mbele.
Hata hivyo, Rais William Ruto amepuuzilia mbali siasa za mapema, akirai viongozi kuungana na kufanya kazi kwa ajili ya maendeleo ya taifa.
Mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Kenya, siasa ya ukabila tutazika katika kaburi la sahau. Siasa ya mambo ya wizi tutakabiliana na wale wote ambao wanatumia pesa ya umma kwa njia isiyofaa ama njia ya ufisadi.
Rais Ruto ameondoka nchini kuelekea Korea wiki moja baada ya kurejea nchini kutoka Marekani. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Na ni kupitia ripoti hiyo ya Denis Chisaka kutoka Nairobi ndipo mimi naweka mkaba kwa matangazo yetu ya leo. Kumbuka kuwa matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na pia tunasikika eneo nzima kupitia redio shirika. Kwa utangazaji wake ilikuwa mimi Nadege Mulemba na kuaga nikisema kwaherini.